Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqiba lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna biibadika salihin. Miongoni mwa maradhi mabaya sana ambayo yanapigwa vita na tunatakiwa sisi kama Waislamu tutakase nyoyo zetu kwa maradhi hayo ni maradhi ya hasad, maradhi ya kuhusudiana. Na maana ya hasad, ulama wanatuambia an yatamanna almar'u zawala ni'mati akhi, ni mtu kutamani neema ya Mwenyezi Mungu aliyomneemesha ndugu yake imtoke au imuondoke. Mtu yoyote yule anayemuona ndugu yake anayo neema, neema ya mali, neema ya ilmu, neema ya siha, neema yoyote, wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote ambayo imetoka kwa Allah anayo ndugu yako. Labda Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa na mali kidogo, wewe kwa roho mbaya yako ukatamani ile mali afilisike, awe hana chochote. Hii ni hasad. Siha na afya, ukatamani ile siha imuondoke, awe mgonjwa kitandani hanyanyuki, hiyo ni hasad. Ana elimu Mwenyezi Mungu amempa, ukatamani siku moja aamke imefutika yote elimu yake katika kifua chake, hiyo ni hasad. Mwenyezi Mungu amemjalia watoto, ukawatamani watoto wote wafe, aondoke hana kitu chochote, hiyo ni hasad. An yatamanna almar'u zawala ni'mati akhi. Lakini pia kuna hasad nyingine ni nzuri, na hii haitwi hasad, ulama wameipa jina, inaitwa alghibta, kughibiti. Wakasema almu'min yaghbitu walmunafiqu yahsudu. Mu'min huwa anaghibiti, yeye ahusudu, lakini mnafiki ndiye anayehusudu. Kwa hiyo ni kutamani neema aliyopewa ndugu yako bila yeye kumuondokea na wewe upate kama ile. Na hii ndio hadithi ya Mtume pale aliposema la hasada illa fitnatain, hasadi haipo isipokuwa kwa katika mambo mawili. Yani hasadi sio nzuri isipokuwa katika mambo mawili peke yake ndo hasadi ni nzuri. Katika mambo gani? Rajulun, mtu ambaye atahu Allahu Qur'anan au alquran, au unaweza ukasema rajulin atahu Allahu Qur'an, kama utaianzia mwanzo hadithi, la hasada illa fi rajulin atahu Allahu alquran, alilm, alhikma. Mwenyezi Mungu alompa Qur'ani, akampa elimu, akampa hikma, fahuwa yaqdi bih, akawa kwa elimu hiyo na Qur'ani hiyo, yaqumu bihi ana al-lail, anasimama usiku anaisoma, na elimu hiyo anaihukumia, anatolea nini, anaiwafaa watu. Hapa huyo anafaa kuhusudiwa kwa njia kwamba na mimi natamani nipate kama aliyopata ndugu yangu katika Qur'ani, akawa anaisoma vizuri, anaitoa elimu yake, anaitumia. Na mtu mwingine ambaye anafaa kuhusudiwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, fahuwa yunfiqu, anaitoa sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri. Yule ana Qur'ani yaqumu bihi ana al-laili wa atrafa an-nahar, na huyu ana mali anaitoa kwa siri na kwa dhahiri. Watu wawili hawa wanafaa kuhusudiwa, lakini sio hasadi ile ya kwamba natamani Qur'ani yake yote iondoke na mali yake yote afilisike. La, kama alivyopewa yeye na mimi natamani Mungu anipe na yeye abaki na neema yake vile vile, lakini na mimi nipate nasibu. Ndio mshairi akasema, qul liman bata li hasidan atadri ala man asata al-adab asata ala Allahi fi haqqihi liannaka lam tarda li ma wahab fakana haqqan fakana ala Allahi an faddalani wasadda alayka tariqa at-talab. Mmoja katika washairi anasema atadri, anasema qul, mwambie, liman bata li hasidan, yule aliyelala ananihusudu mimi. Atadri ala man asata al-adab, unajua umemkosea nani adabu? Asata ala Allahi fi haqqihi, Umemkosea Mwenyezi Mungu adabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alompa huyu mtu unayemhusudu. Liannaka lam tarda lima wahab, kwa sababu hukuridhika na kile alichonipa Mwenyezi Mungu, ukaja wewe mu'taridan, kwa nini apate hiki? Fakana ala Allahi an khassani wasadda alaika tariqa talab, ikawa ni juu ya Mwenyezi Mungu zaidi kumpa yule anayemhusudu na kukufungia wewe milango ya kuyapata yale mambo ya kheri. Kwa hiyo tusihusudiane kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, wala tahasadu, wala musihusudiane. Hasadi ile ya kutamani neema ya ndugu yako imuondokee, bali ukiona neema ndugu yako tamani na wewe upate kama ile, bila ya kumwombea yeye imuondokee, nawe utapata fadhila na utakuwa mtu katika wale Waislamu wenye kudhibiti, lakini sio wanafiki wenye kuhusudu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.